Odi odi.
Nyenye nyenye.
Odi hapa.
Nyenye nyenye.
Maisha gani haya?
Nani kati yetu ni nani aliye kichwa cha mwingine mama? Keti tusome neno, tujue mpango na majukumu ya mke na mume wa Efeso 5:23. Mwanamume ni kichwa cha mke wake, kama vile Kristo ni kichwa cha kanisa. Lakini kama vile kanisa limtii hivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo, katika kila jambo. Kila mwanamume ampende mke wake kama vile Yesu alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika kila neno, katika kila neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi lolote, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Inawapasa waume nao kuwapenda wake zao, kuwapenda wake zao kama miili yao.
Ampendaye mkewe
Ajipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, mwili moja, kanisa moja, sehemu moja ya mwili wake, jina moja, ubatizo moja,